Ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunaendelea na somo letu la ndoto nzuri ndogo yenye kusudio, ambayo naipata kwenye vipindi vyetu vizuri kabisa vya saa ya kutimia kwa ndoto yako. Hii saa ya kutimia kwa ndoto yako ni kapu moja lililobeba mambo mengi, yani limesheheni mzigo. Sasa kwenye huu mzigo kuna kipindi ambacho kilianza kilihusu wanawake, lakini narudia tena kipindi hiki ni cha wote. Yani wewe na yeyote ambaye ana nafasi ya kusikiliza na kujifunza. Cha msingi ni kuwa vizuri katika kujifunza, jiandae. Kwenye kujiandaa manake utakuwa na daftari, utakuwa na kalamu au na rekodi, vyovyote vile, lakini usipitwe. Hili somo nzuri sana, kwa sababu kila mtu anayo ndoto yake. Sasa vipindi hivi au kile kilichopita cha kuhusiana na hii ndoto nzuri ndogo yenye kusudio unakipata kwenye YouTube channel yetu ya Little Flower Foundation Media. Ukienda pale utakutana na kipindi kile cha kwanza, ili hata muendelezo huu wa leo uweze kuona umekaa vizuri. Sasa utakapoenda kwenye YouTube channel yetu usiache kusubscribe, usiache kushare. Ni vizuri kusubscribe ili usipitwe. Twende basi moja kwa moja, leo tunaenda kuangalia mambo ya msingi, mambo ya muhimu sana ya kuyazingatia kwenye au kwa mtu yule ambaye mwenye ndoto nzuri ndogo yenye kusudio. Mambo yote mazuri, mambo yote ya msingi ni lazima kuyazingatia. Usipoyazingatia ni rahisi sana kutokupata matokeo sahihi, matokeo bora. Ni rahisi sana kupoteza kabisa lile kusudio na ukakutana na vitu ambapo haukuvitarajia. Watu wanasema unapigwa na kitu kizito. Atakaye kupiga ni nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu haukuzingatia. Sasa tuangalie basi yale mambo ya msingi sana yanayopaswa kuzingatia kwa wewe mwenye ndoto nzuri ndogo yenye kusudio. Mambo haya ni matatu ya msingi kabisa. Kwanza, afya yako ya kiroho. Afya ya kiroho lazima iwe vizuri. Lakini mbali na afya ya kiroho kuwa vizuri, kuna afya ya kimwili lazima iwe vizuri. Alafu afya ya kiakili. Unaweza ukadhani hivi vitu vinaachana. Hivi vitu vitatu haviachani. Unaweza ukawa vizuri sana kwenye afya ya kiroho, lakini usijali kuhusiana na afya ya kimwili. Na kuhakikishia ndoto yako haitakaa itimie. Tunamwona hata Yusufu yuko vizuri katika afya ya kiroho, lakini vipi angetupwa na ndugu zake na kufa kule? Manake kusudi isingetimia. Sasa Mungu mwenyewe aliingilia kati, akamwepusha na kile kifo. Na ndio maana leo tunamsoma Yusufu kwamba ni mshindi, alilinda vyote. Lakini tunapozungumzia afya ya kimwili pia sio tu kwa ajili ya kuwa mzima kwamba mimi niko mzima siumwi kitu chochote. Kwenye kimwili kuna kuulinda pia mwili wako. Tunaona Yusufu alikutana na vishawishi ambavyo si vya kawaida, vishawishi ambavyo vingempelekea kuuchafua mwili wake. Maana yake ni nini? Afya yake ya kimwili kwa namna nyingine ingeathiri afya ya kiroho automatically, na pale Mungu angemwacha. Na kama Mungu angemwacha, kusudi lake lisingeweza kutimia. Ile ndoto aliyoiota au zile ndoto zote mbili alizoziota asingeweza kufika nazo mahali popote, kwa sababu tu akulinda afya yake ya kimwili. Sasa kumbe kuna wakati mwingine uko vizuri kiroho, vizuri kabisa, lakini kiafya ya kimwili hauko vizuri. Na kama uko vizuri katika afya ya kimwili, vyovyote itakavyokuwa, lakini iwe isiwe, kiakili hauwezi kuwa vizuri. Huwezi ukafikiri vizuri kama afya yako haiko vizuri. Huwezi ukatafakari mambo kwa upana kama afya yako haiko vizuri. Kwa hiyo ipo tena mifano hapa, natamani sana tuiangalie. Hem, tuangalie mfano mmoja ambao naupenda sana kwa huyu mzee Gayo. Huyu mzee Gayo ni mzee mmoja alikuwa vizuri sana kiroho, yuko vizuri kiroho. Na labda niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Wazee wanawake, wazee wanaume, wale walio kwenye neema ya Mungu mwenyewe, tambua ya kwamba ni hazina. Kuna vitu vikubwa, vitu vya msingi ambavyo wazee wao wanavyo, wamevipata kwa neema ya Mungu mwenyewe, ambayo tukizingatia na tukiona kabisa kwamba pale tunaweza tukapata kitu kwa wazee hao, basi elewa wako vizuri sana kufundisha kiroho, wako vizuri sana kufundisha mambo ya kimwili, wazee wote. Sasa hapa leo natamani tumsome huyu mzee Gayo. Huyu mzee Gayo tunamsoma kutoka kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza. Waraka wa Tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ninaomba nisome kwa sababu hii ni barua moja ilikuwa muhimu sana kwa kweli sana. Naomba nisome. Neno la Mungu linasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote ya kuwa na afya yako. Afanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Hapo anaandikiwa nani? Mzee Gayo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lakini namba 3 na ya mwisho ambayo tutaishia leo inasema hivi: maana nalifurahia mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sasa hii sio barua ya kawaida. Haya ni maombi juu ya afya yake. Utagundua kwamba hapa Yohana amezungumzia mambo makubwa matatu ambayo ni ya msingi sana kwenye maisha yetu. Mzee Gayo huyu ni mfano mzuri sana kwamba Mzee Gayo alikuwa vizuri sana kiroho, lakini alikuwa ametetereka katika afya yake ya kimwili. Na hiyo manake ingeleta shida kufikia nini kwenye kusudio. Sasa kumbe Yohana amejaribu kuweka wazi mambo matatu ya msingi sana katika maisha yetu, na ndio yatakayoleta mafanikio ya kila mmoja mwenye ndoto kufikia lile kusudio na ile ndoto yake ndogo nzuri. Jambo la kwanza, kama nilivyosema, mafanikio ya kiroho. Kumbe unaweza ukafanikiwa kiroho na ni jambo zuri na ni la msingi sana. Lakini tunaona mafanikio ya kimwili. Sasa kwenye mafanikio ya kimwili, manake hapa moja kwa moja nazungumzia mambo haya ya kimaisha, kiuchumi, kwenye familia, mambo haya ya kijamii, ya kimaisha tunayoyaishi. Lakini jambo la tatu, mafanikio ya kiafya. Sasa hapa kwenye afya, mimi naomba niseme hivi. Kuna watu ambao tunafunga. Nafika mahali tunapewa maelekezo ya kiungu kabisa ya kufunga. Sawa, tunafunga, tunazingatia mlo wakati ule unafungulia. Au umefunga zako masaa yako 12 au siku zako 3 kavu, alafu unakutana na Pepsi ya baridi kwa sababu ya kiu, unakwenda unafakamia Pepsi ya baridi. Kiafya hiyo ni tatizo. Au inafika mahali uko kwenye mfungo sahihi kabisa, ni jambo zuri sana la kumheshimu Mungu sana, maana uko vizuri wewe kiafya ya kiroho, lakini kimwili unakosea mahali fulani. Umefunga sawa, lakini badala ya kukutana na taratibu zile za mtu aliyefunga anatakiwa afanyeje, kula ndio, futuru ndio, lakini unapaswa uwe na sehemu nzuri na muhimu ya kuzingatia ya mambo ya maji. Kuna mtu anafunga lakini hanywi maji, akisha kunywa soda anaona amemaliza. Sawa, ipo siku utatetereka kwenye afya yako ya mwili, na ukitetereka kwenye afya yako ya mwili huwezi ukakaa vizuri kwenye afya ya akili. Afya yako ya akili lazima itasheki, kwa sababu huwezi ukatafakari vizuri, huwezi ukawaza vizuri kwa upana, huwezi ukafanya mambo vizuri, kwa sababu ukishakuwa una afya nzuri ya kimwili, kuna vitu vitasimama, huwezi ukavifanya. Kwa kutokunywa maji utajikuta umekosi matatizo mengi sana, matatizo ya tumbo, matatizo ya figo, maumivu ya kichwa, yani mambo mengi sana, kisa tu haukuzingatia afya yako ya kimwili. Lakini kwenye afya ya kimwili, mimi sio daktari, ila vitu vingine tunavifahamu ndugu zangu, kwamba kumbe unatakiwa upate muda wa kupumzika pia. Kwa hiyo sio tu kula vizuri, kuna kupumzika pia, kuna kufanya mazoezi pia. Lakini kuna jambo moja muhimu sana, kuchangamana na wengine. Kuna watu hawapendi kabisa mambo ya kuchangamana na wengine. Sasa tuangalie pia, kuna mfano mwingine mzuri kabisa, tunaona Hezekia. Hezekia ilifika mahali alikuwa anajua kabisa ugonjwa huu ninaoumwa si rahisi kupona, ninakwenda kufa. Sasa maombi yake hakuomba tu kwamba Mungu ninaomba uniponye nisife, alikuwa na sababu. Kumbe kuna wakati utamshawishi Mungu kwa sababu. Ndio maana nimesema tumemwangalia Yusufu pale juu ya maisha yake, alimpendeza Mungu na Mungu aliweza kumtetea juu ya lile kusudio ambalo liko mbele yake. Sasa Hezekia alifika mahali maombi yake aliomba, akasema Mungu ninaomba nipone na ili nimalizie ile kazi. Maanake kulikuwa kumbe kuna wajibu, kulikuwa kumbe kuna kazi ambayo Hezekia alikuwa anapaswa kuifanya. Tutaendelea na kuona tena mifano mingine ambayo ni mizuri sana, na tutaona vitu ambavyo vya msisitizo sana. Lakini leo nimalize kwa kuambia hivi, kumbe swala la afya linaweza kuamua Kutimiza kusudi au kukatisha kabisa kusudi. Haijalishi una ndoto nzuri, haijalishi una ndoto ya namna gani, usipojali afya yako ni rahisi sana kukatiza kabisa ndoto yako, kukatiza kabisa lile kusudio ambalo lipo kwenye ndoto yako. Sasa ni muhimu kuzingatia sana na ni muhimu sana kuelewa hivi vitu. Leo naomba niishie tena hapa, tunaahirisha kipindi chetu, tutakutana kipindi kijacho, lakini usiache basi kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Little Flower Foundation Media, na ukifika kwenye YouTube channel yetu utakutana na vipindi vilivyotangulia na hivi, na usiache kusubscribe ili ukutane na vipindi vingine tena kila tutakapotoa. Lakini tunapatikana kwa namba za simu 0787 877 222. Utaona itakuwa imeandikwa hapo kwenye skrini yako, na namba nyingine ya Tigo au Yas 0715123504, na namba ya Vodacom 0765877221. Mwalimu wako Blandina, ninakupenda na ninatamani sana tuendelee pamoja. Shalom, shalom.